Sasa kwa hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu anatujalia leo ikiwa tarehe 6 ya Januari, Jumatatu, mwezi mgumu sana kimaisha,
Jumatatu. Mwezi?
mwezi mgumu mno kimaisha katika mpangilio wa hesabu za maisha, mwezi mgumu mno.
Kwa nini hapo?
Awe anacho awe hana, awe na watoto asiwe na watoto, awe na kazi asiwe na kazi, awe na biashara asiwe na biashara, ni mwezi mgumu mno sana.
Januari ngumu kweli
Mwenye hili jina la Januari ni mtu hatari sana. Hii jina la Januari, huyu mtu ni mtu hatari sana, ni mbobezi katika mambo ya uchumi. Kwa hiyo anafyonza sasa mzigo wake.
Wewe unateseka kiasi gani?
Ni jambo la kawaida kwa sababu kwa umri wangu nishaziona Januari nyingi, kwa sababu niko kwenye 60 na kitu huko. Januari nyingi zimenipita hapa. Tena zimeanza kunipita Januari kuanzia kwenye miaka yangu 25 kuja huko. Ndio nikaanza kuona Januari kumbe iko vipi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa umri nilionao nimeziona Januari nyingi na siwezi kunungunika sana, ila najaribu kuchombeza kuwaelekeza vijana kwamba inapofika mwezi wa Januari muwe makini kidogo kwa matumizi. Katika hilo ulilozungumza jambo la football, hapa ndo chakula chetu.
Ndio tunataka tuzungumzie.
Station hapa ndo chakula chetu, hasa inapofika Jumatatu, kama kutakuwa na mechi Jumamosi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu tunakuja kusummarize. Si wataalamu sana wa mpira, ila tuna maongezi yaliyokuwa yanapendeza kwenye mpira. Timu zetu mbili zilikwenda kupambana kwenye mashindano ya Afrika. Moja ilikuwa klabu bingwa na moja iko Confederation. Ijapokuwa hapa kuna kauli ya mtu mmoja nilimsikia anasema mmecheza mashindano gani?
Hapo anazungumzia hivyo.
Kuna mtu hapa wakati unakuja hapa kutaka kuanza mahojiano aliinuka hapa huko nyuma, kuna mtu alisema kwamba Simba kule walikocheza wameshinda. Sasa mmeshinda mechi mashindano gani?
Nasoro unamaanisha.
Nasoro. Sasa mashindano haya yote ni ya CAF. Hata yale yaliyoandaliwa katika nchi yetu ya Tanzania mwaka 2000 na
Super Cup.
sio Super Cup, African Football League, pia yalikuwa mashindano ya CAF, lakini pia waliyabeza. Lakini sasa wanapoandaa kitu CAF, huwezi kusema kwamba hichi kitu sio cha CAF. Kwa hiyo mashindano haya ya shirikisho ni ya CAF. Wao mpaka sasa hivi wana rekodi ya kufika fainali mashindano gani? Atakuja kujibu baadaye.
Kwa shirikisho amefika.
Shirikisho ambayo ni Confederation ndio ambayo mimi nashiriki. Sasa leo anabeza anasema mmeshinda mashindano gani? Umeona akili ilivyokuwa si nywele, kila mtu ana zake. Timu zetu zimefanya vizuri zote mbili.
Zote.
Moja katika klabu bingwa imerejesha matumaini ya kuelekea mbele kwenye hatua zao. Moja kwenye shirikisho sio kujiwekea matumaini, isipokuwa imejikita kwenye matumaini yaliyo bora kabisa. Na inawezekana baada jana wale Bravo na nani walitokaje?
Moja moja hapo kwa moja moja wale.
Kwa hiyo mimi
No.
Kashinda Constantine.
Bravo na Constantine. 4.
nani kafungwa?
Constantine kashinda.
Kashinda Constantine. Kwa hiyo mimi sasa ndo natafuta nani wa kuja naye. Aidha nimchukue Bravo au nimwache.
Kashinda.
Sawa. Constantino sasa atakuwa na pointi ngapi?
Sasa amefikisha 9.
Na mimi.
Una 9.
Kwa hiyo mimi na Constantino ndo tunakwenda pale.
Sasa hapo bado haijakaa vizuri.
Bado ukisema bado, walio bado hapa mbona mnamzungumzi? Hii ndio shida yenu. Walio bado mnasema kwamba kajiweka kwenye nafasi nzuri. Huyu ambaye yuko tayari mnasema bado.
Kwani Simba ameshafuzu?
Constantino ana pointi ngapi?
Ana 9.
Simba ana pointi ngapi?
Ana 9.
Bravo ana pointi ngapi?
Ana 6.
Yule
Sfaxien ana 0.
sasa nani wanaokwenda pale wangapi wanakwenda?
Bado mechi hazijaisha.
Wanaenda wangapi kwenye hatua ya robo finali?
Wanaenda wawili kwenye kundi. Wawili.
Sasa yule Constantino na Simba wanahitajika kufanya nini?
Na kila mtu ashinde tu mechi zake.
Kwa sababu mechi za mwisho wanakutana wao. Sijui una akili hiyo unayo.
Nakuelewa vizuri.
Maana hivyo vitu lazima mvijue.
Akili hiyo sijui mnayo kwamba Simba na Constantino wanakutana mechi ya mwisho hapa.
Hapa kwa Mkapa.
Sasa bado nini? Hilo tuliache, hilo tuliache.
Kwa hiyo Bravo unamfunga.
Mi Bravo hata kama akinifunga na bado hana mategemeo ya kunifunga katika nchi ile ya Angola. Kwa kawaida yangu timu moja tu ndio ilinifunga pale.
Wale wenzio Waarabu wanaenda wanapokea vipigo.
Sasa Mwarabu na mimi tofauti bana. Kwani mimi Mwarabu sina mgonga popote?
Baada ya jana kupata matokeo gani?
Sio jana, nyinyi mnaona jana. Nyinyi mnaliona, mimi nishamshusha bingwa mtetezi katika mashindano ya klabu bingwa. Alikuwa kabila gani?
Mwarabu.
Zamaleki, nyumbani kwake. Sasa mnaliona jana ndo mnaona. Hata hivyo pale pale katika nchi ile nishapata nafasi ya kusonga mbele kupitia nchi ile ile. Internet sijui unaijua ilikuwa kutoka nchi gani?
Pale pale tu.
Sasa kwa nini mnaona jana? Eti mnaona kwamba pale wanakufa. Jamani, hivi kwa nini hamtupie heshima? Tupeni heshima jamani, japokuwa mnatujua, lakini heshima yetu lazima mtuachie, kwamba tunapoamua kufanya na tunapoingia kwenye mashindano yoyote ya Afrika, hiyo ndo rekodi yetu tunayotaka kuiweka. Na sasa hivi unajua tuko nafasi ya ngapi Afrika?
Simba Sports nafasi ya 7 kwenye ubora wa renki za CAF.
Yes. No.
She.
Tumesharudi tuko 6 sasa, sio 7. 7 yuko Mazembe kwa takwimu za 24 25 mpya. 7 yuko Mazembe, mimi niko 6. Si umeelewa?
Nipe mwaga data. Tayari tunaelewana kuhusu Simba. Bwana,
Yanga yuko 11. Kwenye 10 bora bado hajaingia.
ila kamfunga mtu ambaye anashika nafasi.
Yupi?
Kamfunga Mazembe anashika nafasi.
Bana, hiyo tuache bana.
Bwana, tumzungumzie huyo hapa Jean Charles Ahoua. Walizungumza sana akiwa uwanjani, hafanyi chochote, hafanyi lolote, anafunga magoli ya penati. Jana tumeona akishuhudia mkwaju mkali kweli kweli, assist akipotea kwa Leonel Christian Ateba Mbida. Goli unalionaje lile mzee wangu? Ndo tayari goli la mashindano ya CAF Confederation au tunasubiri goli jingine?
Bado. Bado goli bora sio lile. Litakuja. Aidha kwenye hatua ya robo finali, Mungu akitujalia kwamba tumeingia pale, ama tukijaliwa kuingia nusu finali, utaliona goli bora. Wala msio na hofu.
Inatokea Simba.
Sijui kwani wewe hili ulilozungumza limetokea wapi?
Simba.
Kwengine kote hukuyaona. Maana yake juzi jana kumechezwa klabu bingwa, kumechezwa shirikisho.
Ndio maana nimezungumzia. Sijagusa huko, nitagusa. Ndio maana nimeanzia hapa kwenye shirikisho.
Unajua mimi siku zote ndo nawaambiaga hata wana Simba wenzangu, tusipende sana kuingilia utaalamu wa fani ya mtu. Wengi wana Simba baadhi yao walikuwa wanabezabeza kiwango cha Ahoua. Lakini yule mtu hata ukichukua tathmini yake, pamoja bado kijana mdogo hajacheza mashindano yoyote makubwa ya kafu, angalia kwenye ligi alikotoka, ijapokuwa ligi ile haina miruzi ya kutosha, lakini wachezaji walio bora kutoka katika nchi ile. Sasa wanapokuja tunapowaona tusianze kubeza mapema. Sasa mwalimu Fadu alikuwa anadharauliwa, kwa nini anampa nafasi Ahoua kila wakati?
Kumbe mwalimu ameona.
Mwalimu ndio mtaalamu wa jambo lote pale. Na mwalimu kwanza nichukue ile namba aliyopewa. Ile namba duniani. Namba ngapi anavaa? Jezi yake.
Sasa
Sema namba 10 au namba 10. Wamevaa wachezaji wangapi unaowajua wewe duniani wanaocheza nafasi ile ambao unawajua kwamba hawa watu kwa mpira hawafai?
mimi namfuatilia gari ni Hazard tu.
Hazard, Ronaldinho,
Kipindi mimi sikuwepo.
ukwepo, Messi.
Messi na Ronaldo mzee.
Mimi nimesema jezi namba 10. Messi,
Sawa, ana kitu chake.
Okocha, JJ.
JJ Okocha.
Hujamuona naye? Si umenielewa? Hapa kwetu kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Abdalla King Kibadeni Mputa. Jezi yake ndo namba ile. Ile jezi unapovaa kwanza ina heshima yake. Umenielewa? Sasa anapopewa nafasi mchezaji ya kila mechi Mwalimu ndo anayejua na ndo ameona kwamba huyu ana kitu ambacho anakileta katika timu. Sasa sisi tusipende sana kulaumu laumu, kuingilia mambo ya mwalimu, kwa sababu wale walimu hawa wachezaji wote wanapitia sana hizi media, social media wanafuatilia mno. Sisi tunataka, si umeelewa? Social media wanafuatilia mno wachezaji wetu. Sasa tusiwe tunapenda sana kutoa mitusi, si jambo jema. We huna utaalamu wa yule mchezaji, huna utaalamu wa kufundisha mpira, huna utaalamu wa kuona jicho la mpira. Kwa hiyo wewe kazi yako pengine kulabila kama mimi ninavyolabila kwenye hichi chombo. Usikosoe mara kwa mara, kubeza. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua ni kitaalamu anaitwa ni nani? Baada ya kutoka kule kwake anaitwa nani? Kule kwake alichukua tuzo gani? MVP, ambayo kirefu chake inakuwa nini? Maana MVP kifupi. Wataalamu wa lugha wanaweza kutuambia hapa MVP maana yake nini?
Most valuable player.
Hiyo. Sasa anakuja kwenu mnasema kwamba hana lolote bwana. Huu mzigo huu katika timu sio wachezaji wote wanatakiwa wakimbie ovyo ovyo. Kuna wengine wanatakiwa wawe wastaarabu. Tulikuwa na mchezaji mmoja hapa alikuwa anacheza timu moja ya Majimaji, alikuwa anaitwa Salimu Ayubu, mstaarabu. Na alikuwa anavaa jezi namba 10 nadhani. Wachezaji kama wale wapo. Tulikuwa sisi na mchezaji mwingine alikuwa anaitwa Bo Jagla Marota Soma katika Simba Sports. Unamuona yuko vile vile. Yaani yeye utataka kumpiga mikwanja, yeye anakuacha, anafanya hivi, lakini anaondoka. Unaona kama nguvu hana, legelege, lakini ana kitu anachokitafuta. Kwa hiyo tusipende sana kuingia fani za watu. Mimi naheshimu sana fani ya mwalimu anapopanga kikosi, anapofundisha timu. Si umenielewa? Na kumwamini mchezaji. Huwa naamini sana jambo hilo. Kwa hiyo katika kuzungumzia kusherehesha swala la Ahoua, nasema mashabiki wa Simba na wanachama tutulie. Mambo mazuri naona yanakuja, kwa sababu sisi bado kwanza tuko kwenye utafiti wa timu. Hizi zote zinakuja ofa kwetu.
Sasa kikliki itakuwaje?
Tukiona kuna ruzi mahali sisi tunaitumia. Kwenye ligi hapa kuna ruzi imetokea, sisi mpaka leo tunaona baridi kule juu.
Amshuki.
Hatushuki. Walisema Januari nyinyi tunataka kuwashusha, lakini sisi bado tuko kule Januari. Na hapa tena mashindano sijui mpaka Februari, sijui mpaka Machi, hatujui.
Moja.
Machi. Sasa siku zote hizi mnapigwa baridi kule, si hatari? Tunaweza kupata pneumonia alafu kwenye mapafu.
Mzee wangu, labda tukiligusia hili hapa tu kidogo tu kwa ufupi, kwa namna ambavyo wamecheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, watani wako, kwa namna ambavyo ukichanga karata na kuziangalia unawaona wanafuzu kuelekea katika hatua ya robo finali,
Huko sitaki kuingia. Swala la Young Africa hapana.
waone kabisa.
Mimi nazungumzia habari za Simba tu.
Anasema kwa namna wao wanachokitamba
Tayari tushaambiwa hapa kila mtu yuko kwenye mashindano yake, na sisi mashindano haya hayatambuliki. Sasa mimi nazungumzia mashindano yanayotambulika ya nini? Atakuja kuyazungumzia huyo yanayotambulika. Nini amekiona? Je, pointi 4 wametokaje
moja moja wale Al Hilal.
wale kule?
Moja moja.
Kwa hiyo huyu naye kaongeza pointi.
Yeah, kwa hiyo huyu anayeongoza ana pointi 10 Al Hilal, anayefuata ana pointi 5 MC Alger, anayefuata Young Africans ana pointi 4, alafu anayefuata anafuata Mazembe ana alama 2.
2.
Kinachotakiwa ni Young Africans.
Sasa hiyo kinachotakiwa ndio katika mpira usije nacho.
Ndo naweka na
Mimi usiniulize sasa.
yani hapa kinachotokea
Kwa sababu kinachotakiwa, mimi jana niliambiwa kinachotakiwa wote tulikuwa na pointi 6. Sawa, watatu tulikuwa na pointi 6. Kinachotakiwa unamtandika yule unayekutana naye. Sasa ukiniambia kwamba kinachotakiwa umtegemee yule amfunge huyu, hiyo haiji.
Sasa mtihani ulipokuwepo kwa hivi sasa, mtihani ulipokuwepo, Al Hilal anahitaji alama moja tu aweze kufuzu.
Wewe ndio akili yako inakupa hivyo. Pengine yeye anataka tatu nyingine.
Hesabu. Na wale wanaotaka tatu sasa kwa upande wake.
Ndio hapo sasa watajua wanatakiwa wajitahidi. Ndio maana nikakwambia sitaki kulizungumzia hilo kwa sababu hesabu zake ngumu. Nyie hapa mtapiga hesabu za vidole, lakini wenzenu wanapiga hesabu tofauti na vidole. Wakati uchaguzi Marekani ulitokea, walipiga hesabu za kompyuta zikafeli. Wakaja wakapiga hesabu za vidole ikafeli. Wakarudi tena mpaka wakasema basi kulu wa Jumanne.
Yani basi tuseme kwamba huyo kashinda, liwalo na liwe, akapewa mtu ushindi, nchi ikaongozwa.
Lakini goli la mwanao si umeliona Clement Mzize?
Jamani, mimi kwa hiyo ni goli bora au?
Eh?
Maki hapo uliniuliza goli la Ahoua ni goli bora?
La Mzize nalo goli bora unavyoliona?
Mimi sizungumzi hivyo. Wewe ndio utachambua sasa.
Au kuna jingine litafunga?
Na ndio maana hata la Ahoua nimekwambia kwamba siwezi nikasema goli bora. Umenielewa bwana? Kwa hiyo habari za Yanga mimi bana niache, watakuja kuzungumza wenyewe mechi yao ilikuwaje, wameionaje na wapi wanaelekea.
Ila mnajisikiaje kumfunga mtu nje ndani? Tena Mwarabu.
Ni jambo jema penye nia, yani ukiweka nia basi unatakiwa ujitahidi. Kwa hiyo nia yetu tuliyoiweka na kujitahidi kwetu tumefanikiwa.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Karibu tena bana.
Asante sana.
Naam.